Bana, vilabu vya Ulaya kuelekea msimu ujao inaonekana hawataki utani kabisa kwenye swala zima la usajili, na kama kweli basi wakishikia bango mchezaji moja kwa moja wanamshikia bango kweli kweli. Nao story kumuhusu Neymar Junior da Silva dos Santos, lakini pia nao story kumuhusu Lautaro Martinez, lakini pia hivyo hivyo ninayo story kumuhusu Alexander Arnold. Wote hawa inahusu FC Barcelona, lakini kwa Alexander Arnold ni tofauti kidogo. Top story ya Lautaro Martinez ambaye ni raia wa Argentina, kwa mujibu wa Tuttosport imeripoti kuwa miamba ya La Liga FC Barcelona imefikia makubaliano ya awali ya uhamisho wa mshambuliaji wa Internazionale Milan Lautaro Martinez. Barcelona wanaelekea kufanikiwa kumsaini nyota huyo wa kimataifa wa Argentina, na ripoti inadai kwamba mabingwa wa La Liga wamefikia makubaliano kwenye mkataba na kilichobaki sasa ni wafanye mazungumzo na klabu ya Internazionale Milan. Hiyo ndio FC Barcelona bado inaendelea kufanya yake bana, baada ya kumwanzia Neymar, sasa hivi wanaendelea kukaza kwa Lautaro Martinez. Lakini pia ikumbuke kuwa Martinez anawindwa pia na vilabu vya Real Madrid, Manchester United pamoja na Manchester City. Bwana, vilabu vyote vitatu hivi vinamwania, huku Barcelona ikiwa inaripotiwa kwamba mazungumzo ya awali yamekwisha kamilika. Lakini pia story kumhusu Neymar, Barcelona bado wanaendelea kushikia kidete kabisa swala hili kuhakikisha kwamba pia Neymar anarudi katika klabu yake ya zamani, huku Griezmann pia ikiwa inadaiwa kwamba ameshawekwa sokoni. Kama unamhitaji moja kwa moja jiandae bwana, kwa paundi milioni 100 uweze kumnasa Antoine Griezmann. Lakini pia story kumhusu beki wa klabu ya Liverpool Trent Alexander-Arnold ameweka bayana hisia zake kuwa ukiacha klabu yake ya sasa ya Liverpool, lakini pia anaipenda sana klabu ya FC Barcelona nchini Hispania. Na Alexander Arnold alizungumza kwamba naipenda Barcelona kwa kuwa ina utamaduni wake wa kuishi na wachezaji sawa na Liverpool. Kwa hiyo Liverpool bwana ina utamaduni wa kuishi vizuri kabisa na wachezaji na kwa muda mrefu. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Alexander Arnold amevutiwa sana na klabu ya Barcelona. Labda inaweza pia ikawa ndo wameisanua Barcelona kuweza kumnasa mwamba huyu au la. Nini ambacho unaniambia? Je, pia akifanikiwa kutua hapo Barcelona, combination katika safu ya ulinzi katika klabu hiyo inaweza kuimarika? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini pia niambie kuelekea msimu unaofuata nini ambacho unakiangalia mwanamichezo. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mula. See you next time. We out yo.